Zote hizi tunazozizungumza zimetumia fedha nyingi sana, inayokusanywa ndani, tunayokopa nje na ile tunayogaiwa na marafiki, fedha nyingi sana. Lakini miradi imewezekana kujengwa Tanzania nzima, na kila unaposimama hadithi ni hii hii: umeleta maji, umeleta umeme, umeleta kilimo, umeleta afya, umeleta, hadithi ni hizi hizi. Lakini imewezekana kwa sababu tumesimamia matumizi mazuri ya fedha hizo. Tumesimamia matumizi mazuri na watu wetu, watumishi wetu tumeweza kuwaweka kwenye mstari mzuri wa kusimamia matumizi, lakini pia kuepuka rushwa. Ndugu zangu, hizi fedha tungeacha mianya ya rushwa, tungeacha kutokusimamia vizuri fedha hizi, miradi tunayozungumza leo isingekuwepo. Kwa hiyo Tanzania kwa upande mwingine tumefanya kazi kubwa kupunguza, sisemi hakuna, lakini kama ipo kwa kiwango kidogo sana. Na hata tafiti zinazofanywa na mashirika ya kimataifa kila mwaka, Tanzania inapanda juu katika viwango vya kupunguza rushwa ndani ya nchi. Hili nalo nimesema niliseme. Kwa hiyo kwa pamoja tuwapongeze watumishi wa serikali, watumishi wa umma, iwe serikalini, iwe kwenye mashirika, hata watumishi walio sekta binafsi, walio kwenye mashirika binafsi, na wenyewe wanafanya kazi kwa viwango hivyo hivyo. Kwa hiyo tuwapongeze sana watumishi wetu, wamesimamia vyema, wamepunguza viwango vya rushwa, na ndio maana maendeleo yanaonekana nchini. Nchi zilizotawaliwa na rushwa hawazungumzi tunayoyazungumza leo sisi hapa. Kwa ndugu zangu Tanzania, tujipongeze sana.
Bana, umemsikia hapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii ilikuwa ni siku ya jana wakati yupo kwa ndugu zetu Tabora pale ambapo aliweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana pia na namna ambavyo wanasimamia fedha vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba miradi lakini pia na kila kitu kinaenda vizuri bila kuwepo pia rushwa na pamoja na kudhibiti mianya mbalimbali ya upotevu wa pesa. Sasa watu wengi zaidi wamezungumza mengi, lakini kama ulikuwa na wasiwasi basi ondoa shaka kwamba maendeleo kwa mfano kama miradi mikubwa kama tunavyozungumzia SGR, lakini pia Bwawa la Nyerere pamoja na mambo mengine, kwanza ni kodi za wananchi, lakini pia sio tu kodi za wananchi, ni pamoja pia na mikopo mbalimbali pamoja na fedha ambazo kwa mujibu wa rais anasema marafiki wa nchi za Tanzania huwa wanatupa hapa kwetu kwa ajili ya kuweza kuweka miundombinu sawa. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.